Karibu chakula, mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Habari ya kazi?
Salama, mbona ndio hiki chakula umeniandalia?
Kwani uliacha nini hapa nyumbani? Shukuru hata kupata kidogo.
We chakula kidogo hiki unajua mimi nakula kiasi gani?
Uliacha shilingi ngapi nyumbani?
Na jasi yake hela.
Yaani nilipika chakula kidogo sana ambacho nimeona kwa nikupe wewe kwanza mume wangu ule.
Hiyo hela niliyoacha haitoshi kununua chakula.
Iko wapi ulioacha nyumbani?
Wewe mama una matatizo.
Watoto wenyewe alafu kisha tuendelee na watoto.
Wewe. Watoto vipi? Lazima watoto wale.
Karibu. Yaani karibu kwanza ule chakula.
Hata chakula ni kidogo hivi, nitashibaje hiki?
Hata chakula.
Una matatizo wewe. Chumvi umezidisha hapa.
Afadhali nizidishe chumvi.
Kwa nini umezidisha chumvi?
Kwa sababu hujaacha pesa siku nyingine nyingi.
Eh.
Kweli kabisa.
Kwani unapika mpaka unaweka cha chumvi unashindwa kupika vizuri?
Yaani nimeweka chumvi nyingi kusudi siku nyingine ukiacha pesa ya kutosha, watoto wale vizuri, na mwenyewe utakula vizuri.
Pesa nayo acha haitoshi. Eh? Au umepeleka kwenye vikoba?
Umeona hamna mboga.
Eh?
Vikoba ni muhimu.
Aha, ninapoacha hela yangu hapa unapeleka kwenye vikoba alafu mimi nakula hivi.
Yaani vikoba ni muhimu mno. Ni visile tena.
Wewe una matatizo wewe, nitakupiga wewe.
Wewe ndio matatizo mwanaume.
Unazidisha chumvi hapa.
Ndio. Vizuri sana.
Una matatizo wewe mwanamke wewe.
Matatizo nayo kwa sababu achi pesa nyingi.
Naacha hela pesa nyingi ya kutosha hapa.
Kwa sababu hata mboga hauna, hujaacha pesa ya kutosha.
Eh? Wewe unanijibuje mimi?
Ukitaka ule vizuri, acha pesa ya kutosha.
Wewe unanijibu mimi hivyo eh?
Ndio. Hapo iko wapi?
Wewe mwanamke una matatizo. Oh.